Unaangalia SUA TV.
Tushukuru kwa kutembelewa na kamati ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, na kama mlivyoona tulianzia kwenye mashamba ambayo ni vitalu nyumba. Tumeweza kuona teknolojia inayotumika katika uzalishaji kwa kutumia vitalu nyumba, lakini baadaye tulitembelea jengo ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliridhia matumizi ya zaidi ya bilioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa jengo lile kubwa ambalo kwa wakati mmoja linaweza likaingia wanafunzi zaidi ya 3,000. Lakini baada ya hapo tulitembelea eneo la hospitali yetu ya rufaa kwa ajili ya wanyama na tuliweza kuona kule shughuli zinazofanyika kwenye hospitali ile. Na sasa hivi tuko kwenye eneo hili ambalo tunaita ni Blue Economy Research, ambapo tumekuja kuona namna ya uzalishaji wa vifaranga vya samaki kwa maana ya perege pamoja na kambale. Kwa hiyo sisi kama serikali ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunasimamia. Kwa kwanza ni waondoe hofu waheshimiwa wabunge, tayari sisi kama serikali tulishaona umuhimu wa maeneo haya haswa haswa katika utafiti. Hivi ninavyozungumza tuna mradi wetu wa HEET, ule wa Higher Education for Economic Transformation. Ni mradi ambao ni wa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 425, kwa fedha za Kitanzania ni zaidi ya bilioni 972. Fedha hizi tunazipeleka kwenye maeneo yote ya vyuo vikuu ikiwepo na hiki chuo kikuu cha SUA. Tumepeleka fedha zile haswa haswa zinakwenda kwenye maeneo mtambuka haswa haswa katika masuala ya science, technology pamoja na ubunifu, ambapo katika maeneo haya ya kilimo nayo vile vile yamepewa kipaumbele. Kwa hiyo nitoe wito na rai tu kwa ndugu zangu waheshimiwa wabunge kutuunga mkono kama serikali, lakini vile vile nitoe wito kwa chuo kuhakikisha kwamba fedha zile tunazisimamia vizuri, ambazo ni tuna fungu la chuo cha Sokoine ambalo tumepanga kwenda kuendeleza chuo chetu kile cha ambacho kiko kule Katavi ambako tunaenda kujenga baadhi ya majengo, lakini vile vile baadhi ya fedha zitatumika hapa. Lakini fedha hizi vile vile zitatumika kwa ajili ya kusomesha wataalamu wetu, wakiwemo wale wenye digrii ya kwanza kuweza kupata digrii ya pili, wenye digrii ya pili kwenda kupata digrii ya tatu, lakini vile vile haswa haswa zinapelekwa katika utafiti na ubunifu. Kwa hiyo kama serikali, Mheshimiwa Rais ameridhia na tumpongeze na tumshukuru sana kwa kuliona eneo hili la utafiti, kuona kwamba ndio eneo ambalo litaweza kutuondoa nafasi hii na kutupeleka katika nafasi ile ya juu zaidi.
Haya mambo tuliyoyaona hapa,
Na nadhani daktari alisema kwa samaki wanawekwa majike matatu
nilitamani mengine yaenee katika kila kanda.
Na dume moja.
Kwa mfano, kuona ile hospitali ya wanyama Tanzania nzima ndio hospitali kubwa, ni jambo limetufurahisha sana.
kwa dume moja. Hiyo ndio ratio inayokubalika kwa tilapia. Msiniulize kwa nini kwa watu ni tofauti.
Lakini sasa nikawa nafikiria wananchi wa kawaida walioko mikoa mbali na Morogoro watapataje hiyo huduma? Kwa hiyo hapa tumemwomba mwenyekiti wa kamati angalie namna gani serikali, namna gani watumishi au vijana wanaosoma hapa wanaweza wakajipanga ili wao wanatembelea kwenye mikoa mbalimbali hasa ya wafugaji ili kuwasaidia.
Basi Daktari Renada, una la ziada?
Kwa sababu wafugaji wengi ng'ombe, mbuzi wanapata shida sana kwa wanyama hao.
Nafikiri hamna cha ziada, Prof.
Lakini wakiwachukua hao vijana wakawapeleka field wakafanya kazi huko,
Renada anauliza frequency ya kuchukua.
Wanachukua kila baada ya wiki 2.
wananchi wa kawaida wataona manufaa ya vyuo vyetu vikuu.
Kwa hiyo mnawaacha, mnawalisha vizuri, alafu baada ya wiki 2 mnatoa tena mayai.
Lakini angalia hata hapa vifaranga, nilikuwa nawaza kwamba hivi vifaranga visiishie Morogoro tu, vifaranga hawa samaki waweze kwenda
Mkimaliza mnawarudisha tena.
Hawa ni wanafunzi wa mwaka wa pili.
sehemu nyingine. Tuwasaidie hawa wanachuo na watumishi wa hapa kuhakikisha kwamba vijana wanaosoma hawa sasa inapofika wakati wa field waende kwenye mikoa wakafanya hizi kazi. Wakifanya hizi kazi katika mikoa, mikoa ndio itaona umaarufu wa nini wa vyuo. Lakini nimeona pale jengo jipya linajengwa, lakini nipongeze sana uongozi wa Sokoine. Tunatembelea majengo na nyinyi mnafahamu sehemu nyingi tunasema kuna ubadhirifu, lakini ukiangalia miradi ya hapa SUA, jengo limejengwa kwa umahiri, fedha walizozipata zimefanya kazi vizuri, hakuna ubadhirifu, kwa sababu kazi kubwa imeonekana.
Actually, in my own point, I also want to invest in feeding because I can see in Tanzania there are, I mean, there is insufficient of feeds.
Lakini nitoe wito kwa vyuo vingine vyote vyuo vikuu Tanzania kuhakikisha kwamba wanapeleka huduma zao katika vijiji au katika majimbo. Tunasema ni outreach.
Yeah, many farmers, they lack feed.
Chuo kijionyeshe kwenye kijiji fulani, chuo kijishike na kijiji kimoja au jimbo moja.
So I want to establish my own feeding.
Kila chuo kikifanya hivyo, wananchi wataona impact ya vijana wetu katika taifa hili.
Asante sana mwenyekiti, naomba tuone tu kwenye kirefu cha mwisho kwa hapa.
Chuo hiki kwa kweli katika kila idara wamejipanga vizuri kuona kwamba wanafunzi wetu wanaopita hapa wanatoka na stadi za maisha, kuanza katika kilimo, katika udaktari wa wanyama, Lakini pia katika ufugaji wa samaki kama tumeona hapa, na tumewahoji baadhi ya wanafunzi. Nilikuwa nauliza, nyie mnataka mkitoka hapa mnakwenda wapi? Kwa kweli wanafunzi wengi hawazungumzi kwenda kutafuta ajira. Kuna mmoja amenifurahisha, anasema akitoka hapa anataka akaanzishe shamba la chakula cha samaki, ambao anasema kwa Tanzania ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo tumefurahishwa na hicho kwamba chuo chetu cha kilimo hiki kimejipanga vizuri kutoa wanafunzi ambao ni mahiri ili wakajitegemea. Kwa hivyo wito wetu kama bunge ni kuendelea kuisukuma serikali kuendelea kutoa fedha za utafiti hasa, ili chuo hiki kiendelee kufanya utafiti na kiendelee kufanya ugunduzi mkubwa na kujiimarisha zaidi. Na la mwisho ni kutoa wito kwa wanafunzi wa shule zetu hapa Tanzania. Wale kwanza tuwasukume wasome sayansi kwa sababu kwa kweli huko ndiko ilipo dira ya maendeleo ya nchi yetu, lakini pia kwa maisha yao ya baadaye. Lakini tutoe wito waje kusoma katika chuo chetu hiki ambacho kimejipanga vizuri sana katika kuwapa umahiri.
Kwanza nianze kuwashukuru kwa kuamua kuja kutembelea Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na kuandamana na waheshimiwa wabunge, wajumbe wa kamati ya elimu, utamaduni na michezo ambao walikuwa leo wanakitembelea chuo chetu. Na kati ya vitu ambavyo tulichagua, mbali ya kuwapa taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya chuo, lakini tuone vizuri tuwapitishe kwenye baadhi ya maeneo ya chuo ili waone ambavyo tunafundisha vijana wetu na hasa kwenye maeneo ambayo yanahusu mafunzo kwa vitendo. Kati ya maeneo tuliyotembelea, mojawapo tumeona kwenye atamizi ya vijana ambako tumeweza kujenga vitalu nyumba na wanafunzi wakimaliza masomo yao au wale ambao wengine wameomba hata hawajasoma viwango vikubwa vya elimu, lakini tunawapa nafasi ya kujifunza pale kwa vitendo, kujifunza kuhusu ubiasharishaji wa shughuli za kilimo. Lakini vile vile tumewapitisha kwenye kituo chetu cha utafiti wa uchumi wa buluu. Neno uchumi wa buluu bado kwa baadhi ya watu ni neno geni, lakini uchumi wa buluu ni uchumi unaotokana na mazingira ya asili ya kuzalisha viumbe ambavyo vinazaliwa na kukulia katika sehemu za maji. Kwa hiyo uchumi wa buluu unaweza ukawa kwa maana ya rasilimali zilizo katika bahari, rasilimali zilizo katika maziwa, rasilimali zilizo katika mito, lakini vile vile rasilimali ambayo ni ya viumbe hai wa majini wanaoweza kuzalishwa kwa kutumia ubunifu wa kibinadamu. Kwa kituo ambacho sisi tumekianzisha ni kwa ajili kwanza ya kutotolesha na kupata vifaranga vya samaki. Mpaka sasa tunazalisha samaki wa aina mbili kwa maana ya sato au tilapia, lakini vile vile kambale au catfish. Tumejenga hizo sehemu kwenye catfish, eneo letu tunaweza kuzalisha vifaranga mpaka milioni 2 kwa mara moja, kutegemea na mahitaji ya wateja ambao wanakuwa wametuletea. Lakini kwenye sato tunazalisha mpaka vifaranga 450 kwa wiki mbili, na yenyewe kutegemea na mahitaji ya wateja wetu. Lakini vile vile tumepita katika hospitali ya taifa ya rufaa ya wanyama ambayo ni hospitali pekee ya kiwango hicho katika nchi yetu, ambako huwa tunapokea wagonjwa kwa maana ya wanyama wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu na kwa ajili ya kuja kutibiwa katika hospitali yetu kama sehemu ya rufaa. Yaani wakati madaktari wengine watakuwa wameona hayo magonjwa au hayo matatizo ya kiafya ya hawa wanyama hawawezi kuyamudu, wanaleta katika hospitali yetu. Na nishukuru kwamba haya tumekuwa tukiyafanya katika kutekeleza adhima kubwa ya serikali ya kuhakikisha kwamba ufundishaji wa vijana wetu unalenga zaidi kwenye mafunzo kwa vitendo, ili kuwapa ubunifu, ujasiri na ujuzi unaoweza kuwasaidia wao kujipatia kazi ama kwa kujiajiri, lakini hata pale wanapoajiriwa basi waweze kuwa ni wenye tija zaidi. Chuo chetu kinatilia mkazo, na nichukue hii nafasi kwa mara nyingine kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge, lakini kuishukuru sana wizara ambayo leo iliwakilishwa na naibu waziri Bwana Kipanga ambaye aliandamana katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa msaada mkubwa unaoendelea kukipa chuo chetu ili kuweza kutekeleza hizi ndoto za serikali yetu. Lakini kwa Kiingereza huu ni High Education Transformation Project au Program, ambayo kwa kweli ni maamuzi makubwa sana ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya sita ya kutafuta fedha kwa ajili ya kuvipanua lakini kuboresha vyuo vikuu vya nchi yetu. Sasa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ni sehemu ya taasisi ambazo ni wanufaika wa huu mradi, na sisi tumepewa bilioni 73.6 ambazo ni fedha za kutekeleza ule mradi kwa muda wa miaka 5. Utekelezaji wake ulianza mwaka jana, na kwa bajeti ya mwaka huu tulikuwa tumeomba kupatiwa shilingi bilioni 9 ambazo nichukue hii nafasi kuishukuru serikali kwamba zile fedha tumeshapewa na utekelezaji wa huu mradi umeshaanza. Huu Huu mradi una malengo mengi makubwa, yako malengo 7, lakini labda niongelee malengo mawili kwa upana zaidi. Lengo la kwanza ni kupanua miundombinu. Kwa hiyo tuna fedha ambazo tumezitenga kwa ajili ya ujenzi wa majengo yakiwemo mabweni. Chuo kitakwenda kujenga mabweni mawili, moja katika kampasi ya Solomon Mahlangu, lakini moja kwenye kampasi yetu mpya iliyo mkoa wa Katavi, kampasi ya Mizengo Pinda. Lakini tutajenga majengo ya ufundishaji au teaching complex 3. Moja tutajenga Katavi, ya pili tutaijenga katika Solomon Mahlangu kampasi yetu ya hapa Mazimbu, lakini na tatu tutajenga kwenye kampasi kuu hii ya Edward Moringe ambako nako tutakwenda kujenga jengo kubwa kwa ajili ya kutolea mafunzo. Aidha tutajenga daharia au cafeteria kule Katavi, lakini tuna ujenzi vile vile mkubwa na upanuzi wa karakana za mafunzo za aina mbalimbali ambazo ziko katika kampasi zetu zote tatu. Na lengo kuu la pili lilikuwa ni kusomesha wanataaluma na wafanyakazi wa chuo chetu. Kwa hiyo mpaka sasa tumesha wapeleka masomoni nje ya nchi na ndani ya nchi wanataaluma 62, lakini vile vile wafanyakazi waendeshaji tuko kwenye hatua za mwisho za kuwapeleka kwenye mafunzo mbalimbali yanayohusu ama usimamizi wa maabara, uendeshaji wa mitambo mbalimbali au uendeshaji wa mashine mbalimbali ambazo chuo kinakwenda kuzinunua kutokana na huu mradi mkubwa wa HEET.
Unaangalia SUA TV.